Baba, katika jina la Yesu Kristo, hakika umekuwa Mungu mwema ndani ya maisha yetu. Umetulinda, umetufunika Mungu wangu ishie milele. Umetutoa katika moto Mungu wangu, umetutoa katika maji Baba. Hakika tunakurudishia shukrani asubuhi ya leo. Hakika Baba, umekuwa Mungu mwema katika kanisa letu, umetubeba viwango hadi viwango Baba. Jehova, tunakurudishia shukrani. Tazama Jehova, tumekuabudu na hata kuomba mbele zako. Tunahitaji kibali chako Mungu wangu ishie milele. Tunahitaji hekima yako Baba. Naliinua jina lako Baba. Anza na mimi Jehova. Nena makusudio yako kwa watoto wako. Jenga aliyevunjika, inua aliyeanguka, na hakika utukufu ukurudie. Katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Pigia tu Yesu makofi mazuri. Amen. Ningependa tukae. Bwana Yesu asifiwe tena. Namshukuru Mungu asubuhi ya leo. Amekuwa Mungu mwema kwa maisha yangu. Amenielekeza, amenibeba kiwango hadi kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wageni ambao wamefika asubuhi ya leo, karibu kwa nyumba ya Mungu. Jisikie huru, jisikie nyumbani mwa Baba. Anayefunza asubuhi ya leo naitwa Pastor Margaret Otieno. Nimeokoka, Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu. Nilipokuwa nawaza kile ambacho nitafunza, Mungu akawa ananena na moyo wangu ya kwamba asubuhi ya leo ninene kuhusu spiritual patterns. Na nitaanza tu mwanzo, kisha tutafuata kama vipindi viwili vitatu, na nitakapokuwa namalizisha kipindi changu ama vipindi vyangu, utaweza kuwa umejengeka mahali. Now, I will talk about the spiritual patterns, the origin of patterns. Kisha nitafunza juu ya importance of studying patterns. Kwa nini tujue patterns kwa maisha yetu? And then nitaongea juu ya effects of patterns. That is what I had planned for today. Lakini part 2 of that, nitafunza juu ya types of spiritual patterns. Na nitaongea juu ya, I'll talk about the origin of patterns, and I'll also talk about satanic patterns and how to break satanic patterns. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tu kuwagusia ya kwamba kwa mara mingi vitu vinavyojirudia huwa tunaangalia na tunaona ya kwamba ni shetani tu ndo analeta vitu vijirudie. Na Mungu akawa anatia ndani mwangu neno ya kwamba he is the origin of patterns. Ya kwamba patterns originates from God. Pattern ni mtindo ambao unajirudia. Ukiangalia nguo ambayo iko na print fulani, ikijirudia mara mbili ama mara tatu, inaweka mtindo fulani. Nikawa naona ya kwamba God is the origin of patterns. Kaona Mungu alipokuwa anaumba dunia, when you read the book of Genesis, unapata Biblia inasema ya kwamba na Mungu akasema, na inajirudia mara mingi ya kwamba Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema. Nikaona neno ambalo Mungu mwenyewe anasema inajirudia na inakuwa mtindo katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata ya kwamba Mungu anamwambia Musa. This is God speaking to his people. Unapata Mungu anamzungumzia Samueli. Mungu anamzungumzia Daudi. Mungu anamzungumzia Ayubu. Mungu anamzungumzia Adamu. Tunapata ya kwamba ni Mungu mwenyewe anaweka mtindo fulani ambao sisi wanadamu tunaposoma Biblia na kufafanua tunaelewa ya kwamba Mungu ana kusudi fulani ya kutumia neno fulani katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Nikapata ya kwamba when you talk about spiritual patterns, this is the way to life to the full. Inamaanisha nini? This is how we And body to abide in the vine and access power and presence of the Holy Spirit. Ya kwamba unapojifunza juu ya mtindo fulani ndani ya Biblia, inakufanya akili yako, mwili wako uweze kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uweze kujihusisha na kitu fulani ili uweze kupata mamlaka na uweze kupokea Roho Mtakatifu. Ndiposa ukisoma kitabu cha Yohana 15, ningependa tuende kwa kitabu cha Yohana, John chapter 15 verse 14. John 15 from verse 1 to 4. Biblia inasema ya kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba here God is telling us to abide in him, ya kwamba tukae ndani mwake, ya kwamba yeye ndiye mzabibu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima, na kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba for you to be in the God, for you to be part of God, for you to be called a child of God, there is a pattern that you must follow. Bwana Yesu asifiwe. There is a vine that you must abide. Ni lazima wapendwa uwe tawi la mzabibu. Ni lazima uwe tawi linalofanana na mmea wake. Ni lazima uwe tawi ambalo limejishikilia kwa mmea ambao ndio shina ama ndio linaloweza kuwezesha tawi hilo kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Maana when you abide in something, you are able to access. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba unapojishikisha mali fulani, unaweza ukapata kitu kikiingia na hata kikitoka. Ndiposa Baba akanitia nguvu asubuhi ya leo ya kwamba nikuambie ya kwamba for you to receive the Holy Spirit, for you to be called a child of God, for you to be called for you Father to call you your child, you must abide in his vine. Bwana Yesu asifiwe. When I'll be teaching about spiritual patterns, it will help you to understand what to do and what to become to successfully live as a disciple of God. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba nitakapokuwa nafunza vipindi hivi, utaweza kuelewa ya kwamba ni nini inakupasa ili uwe na mtindo fulani, ili uweze kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. You get that when you study the Bible, patterns appear in the Bible being repeated in a similar fashion and yet another portion of the Bible. Unapata ya kwamba neno la Mungu linajirudia. Linajirudia. Maneno ya Mungu yanajirudia katika milango tofauti tofauti ya Biblia. Ukisoma Mwanzo 28 mstari wa 15, nataka kuwapa mfano. When you read Genesis chapter 28 and verse 15, ningependa mwingine afungue Isaiah 41 mstari wa 10 ili tuende haraka. Kisha mwingine atafungua Matendo ya Mitume 18 mstari wa 10. Ningependa kusoma Mwanzo 28 mstari wa 15. Biblia inasema nini? Biblia inasema, na tazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Ningependa mwingine asome Isaiah 41 mstari wa 10. Kwa Kiswahili inasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, Nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Ningependa mwingine asome Matendo ya Mitume 18 mstari wa 10. Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku, usiogope, bali nena, wala usinyamaze, kwa kuwa mimi ni pamoja nawe, wala hapana mtu atakayekushambulia ili kukudhuru, kwa maana mimi nina watu wengi katika mji huu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Mungu anaporudia neno lake mara mbili mara tatu katika Biblia, unapata vifungu ambavyo tumesoma, kila mara Mungu ananena na watumishi wake akiwaambia msiogope, niko na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia msiogope, maana ni mimi niko na nyinyi. Anawatia nguvu, anawaambia ya kwamba muwe makini, mjue ya kwamba mimi niko na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Na unaposoma neno hilo ya kwamba usiogope na usiogope, kuna nguvu mpya ambayo inakutia wewe mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu mpya ambayo inakuchochea, kuna ujasiri mpya ambao unakushukia unaposoma neno usiogope, maana niko na wewe. Wapendwa, unasimama tena imara. Bwana Yesu asifiwe. When God uses his word twice or thrice in the Bible, it is to strengthen ourselves. Bwana Yesu asifiwe. Ni kututia nguvu tena. Na utatambua ya kwamba Mungu anarudia maneno yake katika Biblia, ya kwamba ananena tena anarudia. Wapendwa, ni ili kukutia nguvu upate kuwa na kiu ya kusoma neno la Mungu, upate kuwa na kiu ya kutambua neno la Mungu, upate kuwa na kiu ya ufunua neno la Mungu, ya kwamba utambue ni nini ananena ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vitabu ambavyo tumesoma inakuambia kwamba usiogope, niko na wewe, ya kwamba anatia watu wake moyo, ya kwamba usiogope. Neno I am with you has been repeated in the Bible. Kila wakati Mungu anakuwa na watumishi wake, anawaambia niko na wewe. Ndiposa nakuletea ujumbe asubuhi ya leo ya kwamba Mungu ako na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba usiogope. Yule Mungu aliyekuwa mwanzo ndiye aliye hapa mahali hapa. Yule Mungu aliyetendea Isaya, yule Mungu aliyetendea Paulo, yule Mungu aliyetendea Nehemia, akimshika moyo na kumwambia ya kwamba usiogope, niko na wewe, ni Mungu huyo huyo aliye hapa. Hey, pigia Yesu makofi. Watu wengi wanaangalia the negative part of life, but there is a positive part of life. There is a negative pattern of the devil, but there is a positive part of God. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata ya kwamba Mungu anaporudia vitu mara mbili kwa Biblia, it is to make us know what is to come. Pia ni njia moja ya kututengeneza kuelewa ya kwamba kuna jambo ambalo litatokea. Ukisoma Mwanzo 41 mstari wa 33, unapata Farao anaota ndoto mbili ambao maana yake ni moja. Anaota kuhusu ng'ombe wa saba na pia anaota kuhusu ngano. Lakini walipomuita Yusufu, alisema kwa tafsiri ya Mungu aliyenipa inamaanisha neno moja, inamaanisha kitu kimoja kitakachotokea. Wapendwa, unapojifunza neno la Mungu na linakuwa linakusisitizia kila mara, unatambua ya kwamba hili ndilo linalokuja. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona Yesu anapofungua kitabu cha Isaya na anasoma ya kwamba Mungu amenitia nguvu kuweka uhuru waliofungwa. Wale ambao hawakujua neno la Mungu wanasimama kinyume na Yesu, maana hawakujua ya kwamba ni yule aliyetafsiriwa, ni yule aliyeambiwa ya kwamba anakuja na amekuja. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba unaposoma neno la Mungu linakujaza moyo, linakutia moyo, unaweza kutambua majira yatakayokujia. Unajua ya kwamba hiki kitakuja na hiki kitatokea. Ndiposa Yusufu alipotafsiri ndoto, yule mfalme alipolala Farao hakujua ni ndoto mbili ambayo ina maana moja, lakini kupitia Mungu wa Israeli Maana usipotambua utafananishwa na ule mfarisayo ambao walisikia Yesu akithibitisha ya kwamba ndiye aliyetumwa kuweka huru waliofungwa, na baada ya hapo, badala yao kushangilia, wanainuka na mawe kumpiga Yesu, maana hawakukuwa na ufafanuzi wa neno la Mungu. Walikuwa wanabeba neno la Mungu lakini hawamtambui Kristo. Maana walikuwa wanabeba torati lakini hawakujua ya kwamba mwenye torati anakuja. Walikuwa wanatembea kwa sheria lakini hawakujua mwenye sheria anakuja. Wapendwa, unapojifunza kutafsiri neno la Mungu, unapojifunza kukaa na kusoma neno la Mungu, kuna ufafanuzi mkubwa atakupatia. Kuna ufafanuzi mkubwa atakupatia wapendwa. Pale ambapo watu wataangalia waogope, wewe utapata ujasiri. Utapata ujasiri kwa nini? Maana nakuambia niko na wewe. Wewe utapata ujasiri wa kusimama kwa nini? Maana nakuambia maji hayatakugarisha. Maana nakuambia moto hautakugarisha. Maana nakuambia maji haitakuangamiza. Maana nasema ijapopita katika uvuli wa mauti nitakuwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi asubuhi ya leo, ya kwamba Mungu akutie uwezo, akutie nguvu ya kuelewa neno lake. Tunapata mfano mwingine ni kwamba unapoona when Jesus was using the parables, mafumbo, unapata ya kwamba alikuwa anazungumzia kitu kimoja lakini kwa njia tofauti. Tunamwona akizungumzia ufalme wa mbinguni ambao ulifanya hata wanafunzi wa Yesu hawakuelewa. Ndiposa walikuwa wanarudi na kumuuliza, Baba, ulimaanisha nini? Yesu, ulimaanisha nini? Mwalimu, ulimaanisha nini? Maana alikuwa anazungumzia ufalme wa mbinguni lakini hawa hawakuwa wanatambua. Tunaona akizungumzia jinsi ya peni moja iliyopotea ikafanya wakafagia nyumba nzima ili kuitafuta. Akawa anazungumzia juu ya kondoo aliyepotea, mchungaji akaacha vyote akatafuta kondoo mmoja. Akazungumzia chachu, wapendwa, akazungumzia mti wa mridari, na alipokuwa anazungumzia alikuwa anajirudia juu ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba unapokuwa na ufahamu na neno la Mungu, kuna mambo ambayo yatajirudia ndani ya maisha yako na yataingia ndani mwako na kukubadilisha. Kuna mambo ambayo utasoma wapendwa, na usome in another verse, na usome in another chapter, na usome in another translation. Wakati inaingia ndani mwako, unaanza kung'ara tena, unaanza kubadilika tena, unaanza kuwa na mtindo tofauti ambao watu wakikuangalia wanakufananisha na tawi la mzabibu. Watu wakikuangalia wanakufananisha na mzabibu wa kweli. Watu wakikuangalia wanaona mzabibu ndani mwako.
Amen.
Tufungue kitabu cha Timotheo wa pili 1:13. Mimi Paulo nimekuwa nao. Anamwambia Timotheo ya kwamba ukiiga mtindo huu utaweza kusimama imara. Ukiiga mtindo huu imani yako itasimama. Ukiiga mtindo huu hautaanguka, Timotheo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let us look at the importance of studying patterns. Kwa nini tuwe na uwezo ama tuwe na tamaa ya kujua mtindo katika maisha yetu? The first one, we learn God's purpose in all dealings with us. Ya kwamba tunapojifunza mitindo tunaweza kujua makusudio ya Mungu yanavyofanya kazi ndani ya maisha yetu. Ningependa tufungue kitabu cha Ayubu mstari wa 45. Ayubu mlango wa 42 mstari wa 5. Biblia inasema ya kwamba nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu limekuona. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Ayubu anayeongea wapendwa, ya kwamba alikuwa tu akisikia Mungu ni mwenye anabariki, amekuwa akisikia Mungu ni mwenye kuinua, amekuwa akisikia Mungu ni wa urejesho, lakini anasema ya kwamba nilikuwa nimesikia habari zako.
Kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu limekuona. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Mungu anasababisha Ayubu aone ya kwamba baada ya dhiki kuna faraja. Bwana Yesu asifiwe. Anaona ya kwamba anaposimama, haijalishi mitindo itakuwa ya namna gani, lakini baada ya hayo kwa macho yake ataona baraka za Mungu, kwa macho yake atashuhudia kuinuliwa, kwa macho yake atashuhudia mwanzo mpya, kwa macho yake anashuhudia wafugo wapya, kwa macho mapya anashuhudia mabinti warembo. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo umekuwa ukisikia habari za Mungu, pengine umesikia Mungu ni naye anayeponya, umesikia Mungu ni naye anayeinua, umesikia ni Mungu anayebadilisha. Si leo Mungu asababishe macho yako yaone baraka zake, yaone makusudio yake, yaone kuinuliwa kwake, ili utakapoona na macho utakiri na kusema Mungu amenitendea. Ayubu alikaa katika shida, masikio yake yakasikia marafiki, masikio yake yakasikia majirani, masikio yake yakasikia mke wake aliyempenda. Lakini baada ya yote anakiri ya kwamba nimekuwa nikisikia, lakini sasa macho yangu yameona. Si asubuhi ya leo macho yako yaone Mungu, si asubuhi ya leo macho yako yaone baraka zake, si asubuhi macho yako yaone kuinuliwa, ili usisikie tu Mungu anainua, lakini kwa macho ushuhudie. Usiangalie tu ukasikia ya kwamba ndiye anayebadilisha, lakini kwa macho muone. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi asubuhi ya leo. Ayubu anasema nimekuwa nikisikia. Musa alisikia, wana wa Israeli walisikia walipotoka utumwani ya kwamba kuna Kanaani na wapeleka, lakini Mungu akasababisha wakaona kwa macho Kanaani, Kanaani iliyotisha wengi, wakasema majitu yako huko, lakini kwa macho yao wengi wakaona Kanaani. Si asubuhi ya leo uone Mungu akufungue macho uone mtindo wako ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba unapoanza kutambua kuna mtindo fulani ambao Mungu ameutumia kuinua wateule wake, unaanza kuwa na moyo ya kujifunza Biblia ndani na ndani. Na there's something I learned na nikafurahia sana, ya kwamba when you read the gospel books, the first New Testament book, Mungu anaitumia kama njia moja kuelezea Kristo. Anatuambia jinsi Kristo alivyokuja, kazi yake, kufa na kufufuka kwake. Kwa nini vitumio katika vitabu vine? Ili ujue tu ya kwamba yeye ndiye njia ya uzima, ili ujue ya kwamba Kristo alikufa kwa ajili yako, ili ujue ya kwamba yule aliyetabiriwa alikuja ili kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe. It helps us to understand what is happening in our lives. Wakati unajifunza mitindo ya Mungu, inakupa nguvu ya kuelewa kile kinachotendeka ndani ya maisha yetu. Ndiposa unapopitia majaribu unajitia nguvu. Unaposema nimewacha kazi, unakumbuka nabii Elisha aliwacha. Unaposema wacha nikimbie nijifiche, unakumbuka Elisha alijificha, Mungu akawa naye. Unapoinukiwa hata na marafiki na majirani na ndugu, unajikumbusha ya kwamba Yusufu alipitia. So it encourages you to understand what is happening in your life. Ya kwamba kuna jambo jipya, wapendwa, ambalo linakutendekea wewe. Lilitendekea mwingine na kafaulu, mwingine alipitia na kafaulu, mwingine akaingizwa ndani ya moto akapita. Na wewe pia utakapopita katika sehemu hiyo utajitia nguvu na ujasiri ya kwamba nilipitia pale, kama fulani alipita akapita, mimi pia ninapita. Kama Mungu alimuita akamtumia, mimi pia atanitumia. Kama Mungu anainua, mimi pia ataniinua. Kama Mungu alibadilisha, mimi pia Kanisa bila majaribu ni kanisa limelala. Mkristo bila majaribu ni Mkristo umelala. Waimbaji bila majaribu ni waimbaji wako dormant. Lakini unapitia kwa majaribu ili upite uwe shujaa. Unapitia kwa majaribu ili uweze kuinua mwingine. Unapitia kwa majaribu ili kesho usimame umuinue aliye chini. It helps you to understand your standing point and where you are heading to. Ningependa utafakari ndani ya moyo wako ya kwamba unaenda wapi. Kukaa kwa madhabahu ya Mungu, walitambua siri ya kumwita Mungu, ndiposa Mungu amewainua kiwango. Once you realize where you're standing, you will know where you're heading. You will not be packaged with anything there. Maana utagundua kuna mahali ninaenda. Utagundua kuna mahali ninafika. Utagundua kuna safari nitafika. Hey, bora ujue mahali umesimama. Hautasikia chochote kitakachozungumzwa. Maana kwa masikio utasikia, lakini utatazamia Mungu akuonyeshe. Kwa masikio wataongea wapendwa, yataingia mengi, lakini kwa macho mtazamie Mungu. Ambia Baba, nataka unionyeshe makusudio yako kwa maisha yangu. Nataka unionyeshe kile ulichonipangia. Nataka unionyeshe baraka zangu. Maana anasema kwa waliowapenda kuna ameweka akiba zao. Hey. The Bible says, nawe angalia ya kwamba uvifanye kama mfano wake ulivyoonyeshwa mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mungu ambaye ananena na Musa. Anamwambia utengeneze madhabahu yangu hivi. Ukisoma Exodus chapter 40 verse 33, Biblia inasema ya kwamba ndipo lile wingu likaifunikiza hema ya kukutania, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Wala Musa hakuweza kuiliingilia hema la kukutania, kwa sababu lile wingu lilikaa juu yake, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Na hapo lile wingu lilipoinuliwa kutoka juu ya maskani, wana wa Israeli wakaenda mbele yake katika safari zao zote. Bali kama lile wingu halikuinuliwa wakati ule, hawakusafiri hata siku ile ilipoinuliwa tena. Kwa maana lile wingu la Bwana lilikuwa juu ya maskani wakati wa mchana, na mlikuwa na moto ndani yake wakati wa usiku, mbele ya macho ya nyumba ya Israeli katika safari zao zote. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba Mungu aliponena na Musa akamwambia, nitengenezee madhabahu yangu. Tunaona Musa, when you read Exodus chapter 25 verse 40, Musa anafuata ile sheria aliyopewa na Mungu, ya kwamba there is a pattern that God gave him, ya kwamba madhabahu yangu yatakuwa namna hii. Ndiposa unaona Kutoka 40:33 ya kwamba anapomaliza kutengeneza madhabahu ya Mungu, Biblia inasema ya kwamba uwepo wa Mungu ulijaa nyumba ile. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa kanisa linajaa utukufu wa Mungu. Wale ambao wako na mimi wapigie tu Mungu makofi. This is the hard to digest. Kwa wengine ni mzito kuikula na kuielewa, lakini Mungu akupe ufafanuzi ya kwamba unapoenda katika mtindo wa Mungu, unapofuata sheria ya Mungu, unapotimiza yale ambayo anataka utimize, utukufu wake ushuka, utukufu wake ujaza. Si asubuhi ya leo tufuate mtindo wa Mungu. We know the pattern of God in our life. We know the pattern of God in our ministry, so that the glory of God can come down. Musa alipotii, alipomaliza, utukufu wa Mungu ulishuka ukajaa. Nikawa napewa ufafanuzi wapendwa, ya kwamba utakapojua mtindo wa Mungu kwa maisha yako, utukufu wa Mungu utakushukia, utukufu wa Mungu utakujaza, utakuwa mwingi kila siku, kila saa, utajaza watumishi wake, utajaza madhabahu yake. Tunapokuwa kusafisha madhabahu, utukufu Shuka. Tunapokuwa wa kuheshimu madhabahu, utukufu wa Mungu utashuka. Tunapokuwa wa kutenda yaliyo haki, utukufu wa Mungu utajaza kanisa lake. The glory of God will come down. Maana Musa alipotambua ya kwamba this is the pattern God wants me to make the tabernacle, alipomaliza utukufu wa Mungu ulishuka kwa nguvu. Asubuhi ya leo situtambue ya kwamba kile kinazuia utukufu wa Mungu kushuka. Wapendwa, tusafishe madhabahu yetu kwa maombi, tusafishe madhabahu yetu kwa kutubu, tusafishe madhabahu yetu kwa kushukuru, kwa kuvunjika, na hakika utukufu wa Mungu utajaa. Na utukufu wa Sitaendelea kwa wingi, maana naona muda pia hauko na mimi, lakini kipindi kijacho nitaendelea. Na ningependa tu kumalizia with the pattern of anointing, ya kwamba kuna mtindo wa kutiwa mafuta. Ningependa tusome Psalms chapter 89 and verse 20. Nimesema ni kipindi, ni funzo ndefu sana. Na nitakapomaliza, wapendwa, utajengeka. Kuna jambo ambalo utatambua ambalo haukulijua. Kisoma Zaburi mstari wa 89 mstari wa 20 nasema, nimemuona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu, ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake, na mkono wangu utamtia nguvu. Adui hatamuonea, wala mwana wa uovu hatamtesa, bali nitawaponda watesi wake mbele yake, nitawapiga wanaomchukia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni yule wa kawaida, lakini asubuhi ya leo ambia Mungu ya kwamba nataka unione kama mtumishi wako, ya kwamba nataka unione kama mtumishi wako asubuhi ya leo, ya kwamba nataka unitambue kama mtumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tusimame kwa miguu yetu. Biblia inasema ya kwamba nimemuona Daudi mtumishi wangu, ya kwamba I have found David my servant, nimempaka mafuta yangu matakatifu. Anapokutambua na kukujua, mkono wake hautatoka mbele zako. Anasema ya kwamba na mkono wangu utakutia nguvu. Siwaambie Baba, leo nitambue ya kwamba niko hapa navunjika mbele zako, ya kwamba nahitaji mkono wako unitie nguvu, ya kwamba adui hawatanionea wala waovu hawatanitesa. Anasema ataandaa meza mbele ya watesi wako. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tuende mbele za Mungu, mwambie Baba, niko hapa, ya kwamba